Ground ni hostile. Ground hauko kwa ground, my friend. Na hata tunangoja tu, hata tujui hii campaign utafanya ukiwa wapi, kwa sababu vile unaendelea kuongoza Wakenya ndio vile unaendelea kutuonyesha madharau. Huwezi toa 20 million kwa kanisa in hali kuna watu wengine wenye kwa hospitali hata hawezi kutibiwa. Huko kwenyu Baringo huko tunaona watoto wanashare room moja, asubuhi hiyo ni class, mchana hiyo ni class, usiku hiyo ni nini? Pali pa kulala. Hiyo 20 million si utowe iende iokoe wale watoto, ama wewe unafanya hesabu gani? Na tunakuambia, tunasema mimi ninatoka Nyanza na mimi nimekuwa mfuasi sugu wa Raila, lakini this time tumesema enough is enough. Kama Raila atasimama, mimi Raila nitampigia kura. Hiyo nimeapa na niliapa na Mungu wangu, Raila nitampigia kura hata kama atakuwa na 300 years. Kama bado anasimama, hakuna mahali kura yangu itafanya nini, itaenda. Huyu ndio Mungu wangu wa pili. Lakini kwa hii akuja atuambie tupigie Ruto, ule mtu mwenye alitunyang'anya watoto wetu, ule mtu mwenye alitutesa, ule mtu mwenye amefanya hata kwa hospitali hatuwezi tukaenda, ule mtu mwenye amefanya hata manyumba hatuwezi tukalipa, ule mtu mwenye amefanya hata kukula hatuwezi tukakula. Ati wewe umefika pale, umefika kwa bunduki, sasa unatumia bunduki kuhangaisha Wakenya. Hiyo power yenye tulikupea tunakunyang'anya. Sisi ndio tutachukua hiyo power, na hiyo power tutakunyang'anya, na tukikunyang'anya kwa hiyo power utakuja kulia. Ulicheka ukitumaliza, lakini tutacheka ikifika wakati wako. Ninamalizia nikisema hivi, wale wa viongozi wenye wanatoka Nyanza, musilazimishe watu wa Nyanza kwa ubinafsi zenyu ndio muendelee mukikula. Musiwe mkituambia ati tuko kwa government in hali sisi tunazidi kukonda, nyinyi mkinona na pesa ya uwisi. Na tunasema hivi, tunajua nyinyi ni political marketers. Mutu wache this time round tupige kura vile tunajua. Kura yenye tunaenda kupiga 2027, tunaenda kupiga kura kwa niaba ya watoto wetu. 10 to 40 years from now, maisha ya watoto wetu watakuwa aje? Kwa sababu sisi tunajua maisha ya watoto wenyu mumewatengenezea. Wacha sisi tuende tuamue na tupige kura vile tunajua. Na tunasema namna hii, tunamwambia Uhuru, kwa sababu Uhuru, wewe you are always a failure. Wewe ni mlevi, hiyo tunajua. Hii game yenye tunaenda kucheza 2027 hii